Warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdussamad, ataallam fi madrasati al-Bugharama al-Islamiyya. Aqaftu amamakum likay arrifa lakum almadatu huququl awlad ala abnaihim, haki za watoto juu ya wazazi wao. Ayuha alhadhirun, enyi wahudhuriaji, innal abnaa ni'matun min Allahi azza wa jalla, hakika watoto ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wahabaha liman yashau min ibadihi, na anampatia yule amtakaye katika waja wake. Qala Allahu taala, anasema Allah mtukufu, lillahi mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbingu na ardhi ni ya Allah tabaraka wa taala. Yakhluqu ma yashau, anaumba vipendavyo. Yahab liman yashau inatha, anampatia yule amtakaye mtoto wa kike. Wa yahab liman yashau dhukura, na anampatia yule amtakaye mtoto wa kiume. Waqala Allah subhanahu wa taala, na akasema Allah mtukufu, wallahu jaala lakum min anfusikum azwaja, na Allah amekuumbieni wake kutokana na jinsi yenu. Wajaala lakum min azwajikum banina wa hafadat, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu wana wajukuu. Surat Nahli aya 72. Fahadhihi ni'matin tahtaju shukra lillahi ta'ala, basi hii neema inahitajia shukurani kutoka kwa Allah. Watahtaju inayatu wa hifdhan laha, na inahitajia kutiliwa muhimu na kuhifadhiwa. Liannaha amanatu stamanaha Allahu al-abai, kwa sababu hii ni amana ambayo Allah amekabidhi kwa wazazi. Maarifatuha wa riayatuha, kuichunga na kuihifadhi. Fa fil hadith, na katika hadith, kullukum ra'i wa mas'ulun 'an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na nyote mtaulizwa juu ya uchunga wenu. Au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadhirun, enyi wahudhuriaji, innal abnai ala abaihim huquqan, hakika watoto wana haki juu ya wazazi wao. Yambaghi ala alabai, basi inatakikana juu ya wazazi maarifatuha, kuzifahamu, walinayatu biha, na kuzitilia umuhimu, min hadhihi alhuquq, miongoni mwa hizo haki. Alawal, ya kwanza, ndugu zangu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia watoto wana haki juu ya wazazi wao. Haki ya kwanza mtoto anatakiwa aipate angali yuko mdogo. Alawal, ya kwanza, tarbiyatuhu ala taalimi akhlaqul hasan, ni kumlea mtoto na kumfundisha tabia njema. Ndugu zangu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia haki ya kwanza mtoto anatakiwa aipate angali yuko mdogo, tarbiyatuhu wa taalimuhu akhlaqul hasan. Unatakiwa wewe mzazi au mlezi unayemlea mtoto umfundishe tabia njema. Wathani, na ya pili, ndugu zangu Waislamu, haki ya pili mtoto anatakiwa aipate, tarbiyatuhu ala taalimi nabawiyatu mithlu tasmiyatu inda al-akli, ni kumlea mtoto na kumfundisha mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa mwongozo huo, at-tasmiyatu inda al-akli, kusema bismillahi wakati wa kula. Ndugu zangu Waislamu, huo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto anatakiwa apate haki yake ya pili angali yuko mdogo. Wewe mzazi au mlezi unatakiwa umfundishe mwanao mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano kusema bismillah wakati wa kula, wal aklu bil yamin, na unatakiwa umfundishe mtoto kula kwa mkono wa kulia, wal aklu mimma yalihi, na ale chakula kinachomwelekea. Wal aklu mimma yalihi, na ale chakula kinachomwelekea. Watasmiyatu inda dukhuli albait, na mtoto anatakiwa ajue dua ya kuingia nyumbani. Wakati wa kuingia nyumbani mtoto anatakiwa asome dua. Wahtirami alkabir, na mtoto anatakiwa waheshimu wakubwa. Walmuhafadhatu ala salati, na mtoto anatakiwa ajue swala. Wa kaifiyatu adaiha, na mtoto anatakiwa ajue namna kuiswali hiyo swala. Ndugu zangu Waislamu, mtoto anatakiwa Umfundishe malezi mema, anatakiwa ajue swala na ajue namna kuiswali hiyo swala. Wa irshaduhu likulli ma yuqarrabu min Allahi ta'ala, na umfundishe yale yanayomkurubisha baina yake na Allah. Ndugu zangu Waislamu, mtoto anatakiwa ajue yale yanayomkurubisha baina yake na Allah. Wa yub'iduhu 'anin nar, na yale yanayomweka mbali na moto. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah mtukufu katika Sura At-Tahrim aya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto, waquduha an-nas wal hijara, na kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghaladhun shidad, juu yake kuna malaika wenye nguvu na ni wakali. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale aliyoamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala atuambia katika sura At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, mnatakiwa mziokoe nafsi zenu na moto. Waquduha an-nas wal hijara, na kuni zake huo moto utakuwa ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghaladhun shidad, juu yake kutakuwa na malaika wenye nguvu na ni wakali. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale aliyoamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha. Ndugu zangu Waislamu, adhabu Allah tabaraka wa taala anatuambia huo moto wa Jahannam, watu wake, kuni zake zitakuwa ni watu na mawe. Hiyo ni adhabu kali sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.